Mwanzo 1:11, 12. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu ndani yake. No, Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Yaani tangu nasomaga hii Biblia leo ndio nimejua kumbe kuna aina mbili za miti. Kuna miti yenye mbegu kama maembe, kama maparachichi, kama machungwa, ni miti yenye mbegu ambazo mbegu zake zinaonekana na zinaweza zikapandwa, na hizo mbegu ziko nje. Lakini kuna miti ambayo inazaa matunda lakini mbegu zake ziko ndani yake. Nani anaweza kuniambia miti ya namna hiyo ni mmoja wapo? Bible study. Amehubiri mtheolojia. Hichi kichwa chana nacho. Piga makofi kwa mchungaji Ana kwanza. Bible study. Yaani nataka niwaage, nataka kufunga ibada, lakini siwezi kuacha hivi hivi. Naam? Pigie huyu mama makofi mengi kabisa. Moja wapo ni mgomba. Mbegu zake zimo ndani yake. Yaani kuna watu ambao uwezo wao uko ndani yao. Labda ningesema hivi, kuna wachungaji ambao hawajavaa kola lakini ni wachungaji. Mbegu zao zimo ndani yao. Mimi kuna mmoja wa baraza la wazee namuita Father Michael. Padri Father Michael. Father Michael, tumsifu Yesu Kristo. Sio Michael huyu Msambaa, Michael mwingine. Hebu Father Michael Kejo, hebu punga mkono wako Father Michael. Yule pale. Ndani yake hajavaa kola, lakini ni mchungaji kuliko mchungaji Kimaro. Yaani kuna vitu ambavyo vikinishinda, hata watoto wangu wakinishinda, nawaambiaga nendeni kwa father. Na wenyewe wanamuitaga father, na tumezoea kumuita father. Mbegu zake zimo ndani yake. Ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo miti mingine ambayo mbegu zake ziko ndani yake, ukitaka kupanda mgomba, usisubiri ndizi ive ukatafute mbegu ndani yake. Ukitaka kupanda mgomba, unaenda unachimbua ile mbegu ambayo inapandwa kwa kuchipukizi au kwa chipukizi na mimea mingine. Kwa hiyo sio kila mbegu au sio kila miti ambayo ina mbegu. Leo ndio nimejifunza hapa kitu cha ajabu na cha tofauti. Mbegu nyingine zimo ndani yake. Kuna watu wengine wanaweza wakahangaika kukutafuta ufanane nao, hautakaa ufanane nao. Kuna wengine wanafikiri ya kwamba wewe ni mtu wa kawaida, utanisaidia tu kuambia inawezekana wewe ni mwembe, mbegu zako zinaonekana, lakini mimi ni ndizi, mbegu zangu zimo ndani. Halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Mbegu ziko ndani, mbegu ziko ndani yake. Miti mingine itoayo mbegu na miti mingine ikayo ndani yake.